Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya neema yake na pendo lake kubwa ambalo linazidi kuongezeka kwangu na kwa wewe ambaye amekujalia neema ya kuja kuyasikiliza haya. Mimi binafsi akilini mwangu sina wazo la kwamba nitakuja kuoa. Yaani wazo hilo halina nafasi kwenye ufahamu wangu kwamba nina mkakati au na plans fulani kwamba siku moja nitakuja kuoa. Hilo wazo halipo. Kwa sababu hiyo huwa nashangaa kwamba mtu anasema anaenda kuoa, au fulani anatafuta mchumba anataka kuoa, au fulani anataka kuolewa, au fulani yani bila kuoa au kuolewa yeye kwake ni shida sana. Huwa anapata shida sana kwenye ufahamu wangu kwamba huko anakimbilia nini? Nini ambacho anakifuata huko? Kitu gani ambacho kinawasukuma kwenda kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii? Huko anaenda kukimbilia kitu gani? Wanasomaje maandiko au wanaeleweje kuoa au kuolewa? Ni kijana mdogo na miaka 23, naelekea mwaka wa 24. Ni kijana mdogo, lakini nimepita kwenye huu upumbavu kabla ya kuokoka. Nilifanya uzinzi kwa sababu ulipigiwa sana kelele. Vijana wenzangu ambao nilikuwa nikisoma nao shule walikuwa wakiniambia kuzini raha sana. Kuzini kuna raha. Nikasema ngoja na mimi nijaribu huko, hiyo raha wanaoisema iko kwenye kuzini ikoje hiyo? Ndipo nilipoenda kufanya uzinzi na kuja kuona kwamba hakuna raha yoyote ambayo inasemwa humo. Hakuna chochote cha ziada ambacho walikuwa kinafanana na kelele na namna walivyokuwa nakishabikia. Nikajilaumu, nikasema mbona nimefanya upumbavu. Nikawa na mahusiano na huyo binti ndani ya wiki moja. Nilianza kufikiria kwamba niachane naye, haniongezei chochote. Yaani kama ni ndoa basi ingevunjika kwa wiki moja. Kwa sababu nilichokuwa nakitazamia kwa huyo binti au ambacho kwa nakipigia kelele sivyo ndivyo kilivyo. Vilikuwa vinapigwa sana kelele. Sasa jambo hilo ambalo lilikuwa limenisumbua sana ufahamu wangu hata baada ya kuokoka, nikijilaumu kwa nini niliwahi kuzini. Kwa sababu unakuwa na masumbufu na akili inakuwa inaharibika sana kwamba kuna picha fulani nataka niifikie, lakini ukikumbuka uchafu uliofanya, yani kama ni barabara basi ni rough road, huwezi ukakimbia kwa spidi. Kwa nini usioe? Kwa nini usiolewe kabla hujajua haya? Nisikilize kwa uchache, nizungumze machache. Nianze na hili andiko, sipingani na Mungu. Sipingani na Mungu. Naanza na hilo andiko la Mwanzo 2 mstari wa 18. Imeandikwa, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alimuumba Adamu ambaye ni mwanaume, lakini akasema si vema akae peke yake, nimfanyie msaidizi ambaye atafanana naye, atafaana naye, watafaana. Aweko mtu mwingine ambaye watafaana, atakuwa akimsaidia katika mambo kadha wa kadha. Sasa kumfaa mtu lazima muwe mna mtazamo inayofanana, muwe mna picha inayofanana. Hawa ndio wanadamu ambao wameumbwa, ndio wa kwanza Mungu kawaumba. Akili zao zinaendana, fahamu zao zinafanana. Hata huyu mwanamke ambaye Mungu anamuumba kwa ajili ya Adamu, amemuumba akiwa na akili inayofanana na Adamu, akiwa na ufahamu na mtazamo unaofanana na Adamu. Hakuwa tu na mtazamo ambao umeenda kushoto, amemuumba mtu na mtazamo umeenda kulia. Na licha hivyo ndio huyo mwanamke ambaye alimkosesha Adamu. Ina maana kuna kakipande hawakufanana sana. Licha kwamba alimuumba alikuwa ni kopi. Alikuwa ni kopi ya mtu wa kwanza kuumbwa. Huyu mwanamke alikuwa ni kopi. Hivyo ufahamu wake na mtazamo wake haukuwa sambamba, haukuwa sahihi, haukufaana sana kwa 100% na Adamu. Ndio maana alichochola akamkosesha na mwenzie. Vitu hivi hamjaribu kuviangalia. Mimi huwa nakitafakari, huwa nahisi nasema Mungu hakupenda au hakutaka Au hakufanya kwa moyo wote kwamba ni muumbe mwanamke. Nafikiri Mungu alitaka muumbe mwanaume tu, lakini Mungu ni kiumbe ambaye hafanyi kazi kwa hasara. Alivyoumba akasema, hawa watu kuna wakati nitawataka wawe wengi. Sasa huyu niliyemuumba atakuwa akizalisha yeye. Yeye mwenyewe atakuwa anajiongeza. Mimi nisio nakuja na kazi tena ya kwanza kufinyanga udongo, kupulizia pumzi, awe mtu tena. Nikitaka mwingine nifanye, hichi hichi nilichokitengeneza kiwe kinajizalisha, kiwe kinajiongeza chenyewe, nisiwe na kazi mimi ya kuja kufanya tena. Na ni maisha ambayo tunatakiwa tunaishi wanadamu, kwamba kitu tunachokifanya kiwe kina uwezo wa kujizalisha chenyewe. Hapa Mungu alivyomuumba mtu hakutaka awe na kazi tena siku nyingine akuja kuumbaumba. Akasema huyu awe anajiongeza mwenyewe. Ndipo alivyomuumba mwanamke akiwa na picha kwamba siku moja nikitaka mtu huyu aongezeke au watu hao wawe wengi, kupitia hawa wawe wanajizalisha. Lakini ni kitu ambacho alikifanya akijua tu kwamba hiki kinaweza kikaniletea hasara mbele hiki. Sio kwamba Mungu alikuwa ajui, alikuwa anajua, lakini ni mtu au ni kiumbe ambaye hataki kufanya kazi kwa hasara. Lakini mwisho wa siku ndio hawa walikuja kufanya makosa hawa. Walikuja kufanya makosa. Niachane na huko. Nasema nini? Alimuumba mtu ambaye atafanana naye, watakuwa na mitazamo inayoendana. Sasa kwa nini mimi sifikiri kuja kuoa, au hilo wazo haliko kichwani mwangu, kwamba sio sehemu ya wazo ambalo liko kwenye playlist au kwenye plan list kwamba kuna siku moja nitakuja kufanya kitu kama hichi. Kwa nini hilo wazo kwangu halipo? Kwa sababu mtazamo wangu na akili zangu na mawazo yangu na fikra zangu nazijua mwenyewe tu. Sifikirii kama kuna mwanamke au kuna kiumbe ambaye atakuwa na atafanana na mimi kimtazamo, kifikra na kimawazo. Kwa sababu ulimwengu umeharibika sana huo. Siamini kama kuna mwanamke anaweza kuja kujitokeza nikamwona anafanana mtazamo na mimi. Siamini. Kwa sababu kwangu kuzini sio kipaumbele. Yaani nikitaka kuoa mimi naweza. Nikitaka kuoa mimi naweza. Lakini unamuoa nani? Kwa ajili ya nini? Mimi nikitaka naweza. Lakini kwa nini sitaki? Kwa sababu zinaa kwangu sio kipaumbele. Pia maisha ambayo naishi mimi na fikra zangu na jinsi ninavyoishi, mimi naishi leo. Mimi naishi leo. Sasa sifikiri kama kuna kiumbe ambaye atakuwa na mtazamo wa kuishi leo, kwamba kesho nitafanya vitu fulani, kesho malengo fulani, kwamba siku moja nitafanya kitu fulani. Mimi sina hayo malengo. Sasa nikimleta huyu mwanamke huyu ataanza kuniletea malengo mengine huyu, kwamba tujenge tufanye nini. Mimi sina hayo malengo. Huyu atanisumbua. Atanisumbua. Mimi kula mboga ambayo haijaungwa kwangu nafurahi. Sasa nikimleta huyu kiumbe atanisumbua huyu, hatakuwa radhi kula mboga ambayo haijaungwa. Hatakuwa radhi kula nyanya chungu mwezi mzima, hatakuwa radhi huyu. Huyu hatakuwa radhi huyu, yani kuishi maisha fulani ya wastani, yani maisha fulani ambayo huyu ina stress. Mwanamke hatakuwa radhi huyu. Huyu ndo atakaye kwanza kuniletea shida huyu. Ataanza kuniletea shida. Sasa mimi hayo masumbufu siyataki hayo. Sasa hilo ni miongoni mwa wazo ambalo kwa nini sitaki kuoa? Kwa sababu nikimleta kiumbe atakuwa na mtazamo tofauti na mimi. Atanisumbua sana. Na mimi sitaki masumbufu. Mimi kwenye fikra zangu sifikiri kuja kujenga nyumba kwamba nyumba itakuwa najenga nyumba ina dining, ina nini stores, nini, kuna mavyumba mengi kwenye chumba. Mimi katika akili zangu si nimekwambia naishi leo. Siku imefika yani kwamba ninunue kiwanja nijenge. Siji kujenga nyumba. Nitajenga kanisa fulani. Ndio maisha yangu siku zote wanasema. Najenga kanisa, yani jengo fulani kama hall hivi, lakini mule ndani ndipo naweza nikaweka chumba pembeni au juu au kwenye kuta, naweza kuweka chumba au vyumba. Pembeni ya nyumba naweza kuweka vyumba au chumba ili niwe naishi humo. Sasa kwa maisha hayo sidhani kama kuna mwanamke anaweza kuwa na mtazamo kama huo kwamba Nitakuwa nakaa kanisani tu siku zote, kwa sababu mimi maisha yangu, siku nyingi sana za maisha yangu natamani niishi kanisani sana. Nikae mahali ambapo Bwana ameliketisha jina lake. Nasema hivi, hata kama kanisa nitalokuwa nikisali liko mita 10, mita 20, mita 100 kutoka ambapo natakiwa nijenge, sijengi nyumba au sijengi chumba. Hata kama nitajenga chumba, nitajenga kanisa. Nitakuwa nikitokea kanisani naenda kanisani. Sasa mtazamo huo sidhani kama kuna mwanamke anaweza kawa nao. Kwa hiyo sitafanana naye. Sitaki kumtesa mtu, kwamba mtu ateseke kwa mtazamo wangu au aje nibadilisha nitoe kwenye reli mimi. Alimuumba mtu akufanana naye. Je, wewe una uhakika mke unaenda kumuoa unafanana naye mtazamo? Atakufaa kwenye shughuli unazozifanya? Anasema msaidizi, na mwanamke msaidizi anasaidia kwenye shughuli ambazo mwanaume anazifanya. Sasa mimi shughuli zangu sasa hapa niko dukani. Na msaidizi gani naimtaka hapa? Msaidizi gani aje nisaidie nini hapa? Shughuli gani imenilemea ili aje nisaidie? Shughuli gani imenilemea ili sasa huyo mwanamke aje anisaidie? Na anaweza? Hauwezi kumsaidia mtu kwenye kitu ambacho hukiwezi kukisaidia au huna ujuzi nacho. Sasa sina shughuli ambayo kwamba hiyo inahitaji msaidizi. Sina. Sasa msaidizi wa nini? Sina kitu ambacho kwamba hiki peke yangu nalemewa. Peke yangu nalemewa. Kwa hiyo inatakiwa niwe na mwanamke ambaye atakuwa ananisaidia. Amna, mimi siamini hivyo, siamini hivyo. Siamini, siamini. Siamini. Hakuna kazi ambayo sidhani kama itaweza kuja kazi ambayo itamtaka mwanamke kwa ajili ya kunisaidia. Naamini itaniletea shida, kwa sababu ili anisaidie lazima nije nimfundishe sana kitu hicho. Msaidizi husaidia kwenye kitu ambacho anakijua. Sasa masumbufu ya namna hiyo watu hayaelewi, au fikra ya namna hiyo watu hawaijui. Msaidizi husaidia kwenye kitu ambacho, ina maana shughuli anazozifanya mwanaume, huyu mwanamke inabidi awe anazijua zote ndio aweze kumsaidia. Sasa wewe utamsaidia kwenye kitu ambacho hukijui? Haiwezekani. Haiwezekani. Adamu alipewa kazi ya kulima bustani hapa, kuitunza. Lakini mwanamke anakuja kuumbwa anakutana na bustani. Kwa hiyo akawa anamsaidia kulima. Adamu akilima, huyu anakuja kumsaidia hapa. Leo wewe utalima, mimi naenda kuwabatiza majina ya wanyama. Kuna wanyama wengine wameongezeka hawajui majina yao, ngoja nikawabatize majina. Leo nitakuwa mahali fulani kuna wadudu wametokeza, nataka nikawape majina. Kwa sababu nikwambia Mungu afanye kazi kwa hasara. Vitu alivyoviumba vilikuwa vinajiongeza vyenyewe. Kwa hiyo kikizaliwa tu, wewe umekuja mpya duniani, tembo wewe. Wewe umekuja mpya, wewe utaitwa nani? Nyati. Shughuli zilikuwa nyingi. Kwa hiyo Mungu akasema ngoja aje mwingine ambaye atafanana na huyu kiumbe ili awe anamsaidia katika hizo shughuli. Mimi siwezi. Sifikirii. Sina hiyo plani. Kwa sababu sina kazi ambayo nataka msaidizi. Pia mtazamo wangu, hakuna ambaye naona katika dunia hii ya sasa ana mtazamo kama huo au ana fikra kama hizo, hamna. Kwa hilo siwezi kuoa. Na sifikiri kuja kuoa. Na watu wanasemaga kwamba Mungu anaonyesha mke. Mimi nilisema tokea zamani kabla sijaingia kanisa Kikosi Kazi cha Injili ambako nilipata elimu na fahamu tofauti na za wazungu nilizowekewa. Akasema Mungu huwa anamuonyesha mtu mke. Kiuhalisia Mungu haonyeshi mtu mke. Mungu huwa haonyeshi mtu mke. Ila wewe tu na akili zako na fahamu zako ndio unamwangalia, unaona huyu anaweza kanifaa huyu. Hata kama unasema Mungu amekuonyesha, ni baada ya wewe kumuona kwanza kwamba huyu anaweza kanifaa. Ukamwaza ndio kaenda kuota ndoto. Lakini kwa uhalisia ni wewe uliyechagua. Sasa mimi nikiwa kwenye ile imani nikasema kwamba mimi hata Mungu akinionyesha mke nitakataa. Nitasema Mungu sio mimi. Nilisema nitabishana kwanza na Mungu kwamba Mungu nitakubishia kwamba umenionyesha mke wa kuoa, nitakubishia kwanza. Nilijiwekea tu hiyo. Sasa hayo achana nayo, simkufuru Mungu, ila nilikuwa siamini kama Mungu huwa anaonyesha mtu mke, ila shetani ndio aweza kumuonyesha mtu mke ili amwangushe. Lakini kiuhalisia mtu mwenyewe kwa ufahamu wako na akili zako mwenyewe unachagua kwamba nitamuoa fulani kwa sababu namna anazoenenda, mitazamo yake na fikra zake ni kama zinaendana na zangu.
Yule nikiwa naye karibu nitaweza kuifikisha picha fulani. Sasa anyway, niishie hapa. Hii ni part 1, nakuja na part 2 kwa sababu nimejikuta naongea sana, alafu vitu vyenyewe ninavyoviongea naona ni muhimu kama vikasikilizwa, na sikupenda niongee kwa dakika nyingi. Basi njoo part 2, kwa nini usioe au kuolewa bila kuyajua haya? Nimeongea machache sana kati ya mengi ambayo natamani kuongea. Na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Karibu kwa part 2. Amen.